Na ni katika makambi ya Zanzibar mwaka 2025, kambi lililofunguliwa kwa kishindo, furaha kubwa mioyoni mwa wakazi wa visiwa vya Karafuu, yani Unguja, Zanzibar, Tanzania. Kambi limekuwa na ubora, limekuwa na mafundisho mazuri, mahudhurio yamekuwa ni mazuri, watu wamekula na kushiba. Neno la Mungu limehubiriwa kutoka kwa watumishi wake waliotumwa kutoka pande kuu nne za dunia kuja kuwalisha washiriki na wakazi na wasafiri wa viunga vya Zanzibar. Akizungumza katika hafla ya makambi hayo, Pastor Andrew Mtwana alikuwa na haya kusema juu ya mafanikio katika kambi hilo ya mwaka 2025.
Kwa majina naitwa Pascal Andrea Mchwana, mimi ndiye mchungaji wa mtaa wa Zanzibar Central unaojengwa na makanisa matatu, Zanzibar Central, Mwera pamoja na Betheli. Kweli makambi haya yamekuwa ni mbaraka mkubwa sana kwa sababu watu wamekuwa wanahudhuria vipindi vyote tangu asubuhi mpaka jioni, na tumekuwa na wahutubu wa kipekee, wahutubu wa kimataifa, ofisi ya ZAF kwa na Pastor Dominic Mapima akifundisha maidara, akifundisha mafundisho makuu, lakini pia tumekuwa na Eda Sanga, yeye naye akifundisha maofisa wa kanisa, lakini pia tumekuwa na Dr. Mabuba naye amekuwa akifundisha ndoa zile kongwe, na tumekuwa na mwinjilisti wa mchungaji wa kimataifa au mhubiri wa kimataifa Pastor Peter John, na watu tumebarikiwa sana. Lakini sio hivyo tu, tumekuwa na kwaya ya Saika Central kutoka kule Nairobi na kwaya nyingi ambazo zinajenga mtaa huu wa Zanzibar Central. Kwa namna fulani kambi hili limekuwa la pekee sana katika kambi hili ambalo limekuwa ni la kihistoria tangu uwepo wa Zanzibar. Kwa nini nasema historia? Ni kwa sababu baada tu ya kutengwa ZAF kama ZAF ndilo kambi la kwanza.
Makambi, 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 tusherehekee wote. Makambi, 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 makambi. Haya ndo makambi, oh, makambi, makambi, sikukuu ya vibanda, twasherehekea na kumtolea mioyo na mali zetu. Makambi, oh, makambi, makambi, sikukuu ya vibanda, twasherehekea na kumtolea mioyo na mali zetu.
Naye mkurugenzi wa huduma Shule Sabato Wakili AMR Publishing Adventist Mission, mchungaji na kiongozi katika field mpya ya Zafu, Pastor Dominic Mapima, naye alikuwa ni miongoni mwa wakufunzi na wawezeshaji katika mkutano huu makini wa sikukuu za vibanda. Naye alikuwa na haya kusema kwa uchache kati ya mengi yale ambayo ameshuhudia katika kambi hili na mwitikio kwa ujumla kwa washiriki wa Zanzibar.
Na mnaitwa Mchungaji Dominic Mapima. Tunamtukuza Mungu sana kwa makambi ya mwaka huu 2025. Yamekuwa ni makambi yenye mafanikio makubwa sana sana sana. Tunamshukuru Mungu sana. Mimi binafsi nimekuwa nikisimamia kipindi cha mafundisho makuu ya imani za msingi za kanisa la Waadventista wa Sabato, na huu umekuwa ni mwaka wa unabii. Binafsi nimekuwa na nimefurahia sana kuhudumu katika eneo hilo kwa sababu moja ya vitu muhimu kabisa kwa kanisa letu ni kujifunza unabii, watu waweze kufahamu tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi, na watu waweze kuishi wakijitayarisha, wakijua alama za nyakati na dalili hasa za ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Ninawatia moyo wale ambao mko nje ya Zafu, karibuni Zafu, kuna mambo mazuri sana na mtazidi kubarikiwa.
Hatimaye mkufunzi na mhubiri mkuu wa kambi hilo la Zanzibar mwaka 2025, Pastor Peter John alibahatika kuongea machache kati ya mengi ambayo ameona katika mwitikio wa kambi hilo la Zanzibar mwaka 2025.
Kwa jina naitwa Pastor Peter John, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kimara. Namshukuru sana Mungu mwaka huu 2025 kupata bahati kuwa miongoni mwa wahudumu kwa kambi la mtaa wa Zanzibar Central. Mwaka huu tumekuwa na moto unaosema nitakwenda nikimtumaini Yesu. Kwa ujumla mimi kama mgeni eneo hili nimejifunza kitu kwa kweli muhimu sana. Kwanza, mwitikio wa washiriki umekuwa mzuri. Watu wamekuwa hapa kuanzia asubuhi na hata wakati mwingine jioni sana ndo wanamaliza kuondoka. Hii inaashiria kwamba Ni kweli watu wamechagua kumtumaini Yesu, ndio maana hata wamesimamisha shughuli zao ili waweze kukaa miguuni pa Bwana na kumsikia. Kwa hiyo wito wangu kwa yale makambi yanayoendelea na kwa Waadventista wa Sabato wote ulimwenguni, hebu tutenge muda maalum wa kuzungumza na Mungu, especially kwenye kipindi hiki cha makambi. Lakini pia kile tunachojifunza, tusihusiane na Yesu kwa vipindi. Tuamue sasa maisha yetu siku zote kuishi pamoja na yeye ili yeye atuongoze kuyaishi makusudi mema duniani. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mimi nimesimama hapa, jina langu naitwa Salome Swakara Madutu, nimezaliwa Mwanza Igoma. Wajane tunakaa sehemu ya mti. Tunashukuru maongezi mazuri mno, tunashukuru wahubiri, wanahubiri, wanatupa chakula cha kiroho. Nashukuru kweli.
Mimi naitwa Frederick Mwakasagule, ni mshiriki wa kanisa la Zanzibar Central. Nipo muda mrefu sana na nimehudhuria makambi mengi ya mtaa wetu wa Zanzibar. Kwa kweli makambi ya mwaka huu yamekuwa ni makambi ya pekee sana. Nimebarikiwa na kwa kweli nimejengwa hasa kiroho, sababu tumepata wahudumu ambao ni wazuri. Sasa makambi yameenda vizuri na namshukuru sana Mungu kwa mibaraka yote ambayo ametupatia kupitia wahudumu wetu.
Kwa majina naitwa Ruben Magili. Tumekuwa na kusanyiko makini, kusanyiko la pekee sana la makambi, kambi ambalo tumejifunza mambo mengi. Nishukuru pia kwa wahutubu ambao wamehudhuria katika kambi hili. Peter John, pastor huyu amekuwa na wakati mzuri sana na washiriki hapa. Naamini kupitia mafundisho yake tumepata kuelewa namna ambavyo tunachukiana sisi kwa sisi pasina kujielewa. Kumbe ndani yetu kunakuwa na ushetani ambao umetukaa. Hivyo umepata mafundisho mazuri sana. Lakini tumekuwa na mafundisho ya mgawanyiko wa vipindi mbalimbali, mafanikio pia naweza nikazungumza juu ya hichi ambacho tumekiona katika kambi la mwaka huu. Tunashukuru pia TV ambayo iko pamoja na sisi, Dede TV, imetuwakilisha vizuri sehemu hii ya Zanzibar. Nairobi wametufuatilia vizuri sana kupitia kambi hili. Hivyo nishukuru sana kwa vyombo hivi vya habari, nishukuru pia kwa Mungu kwa tunuku watu wake kuweza kuwa na vitu vya aina hii ambavyo vinatufanya kusikika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunaona ni mafanikio makubwa, kazi ya injili inasonga mbele. Hivyo niseme tujipe kongole sisi sote, lakini mnaotumia vyombo hivi vya habari, mitandao ya kijamii pia tuwape kongole kwa sababu ni njia mojawapo iliyotuwezesha sisi kufika hapa.
Halitasahulika ni kambi la mtaa wa Zanzibar mwaka 2025. Hakika limekuwa la baraka sana. Kambi hili limekuwa likiruka live kabisa kupitia social media za Dede TV. Ikiwa unahitaji kuangalia mengi yale ambayo yalikuwa yakiendelea katika kambi hilo, unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube pamoja na Instagram na TikTok kwa jina la Dede TV TZ uweze kubarikiwa na kambi hili la Zanzibar mwaka 2025. Mimi ni William Dede Zakaria, baki nasi, baki na Bwana Mungu akubariki sana.
Fika wakati ili tujaribu kuacha mambo maovu tuyatendayo. Ufike wakati ili tujaribu kutenda mambo mema mbele za Mungu. Ufike wakati ili tujaribu kuacha mambo maovu tuyatendayo. Ufike wakati ili tujaribu kutenda mambo mema mbele za Mungu. Ufike wakati ili ujaribu kuacha mambo maovu uyatendayo. Ufike wakati ili tujaribu kutenda